Sababu zinazowafanya watu wengi washindwe kutimiza ndoto walizonazo. Hata wewe inawezekana una ndoto fulani ambazo unatamani kabla hujaondoka duniani uweze kuzikamilisha, lakini kuna mambo usipoyazingatia yanaweza yakakukwamisha. Leo nataka nikushirikishe sababu tatu ambazo zinasababisha watu wengi washindwe kutimiza ndoto walizonazo kwenye maisha yao. Na ningependa nianze na maneno ya Myles Munroe ambaye alisema watu wengi sana wanakufa na wanakwenda makaburini wakiwa hawajatimiza ndoto za maisha yao. Sasa kitu kimojawapo ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba jambo la kwanza linasababisha watu wengi wasifike katika kilele cha ndoto zao ni kutokuamini katika uwezo wao. Watu wengi sana kwa sababu ya mazingira ya kifamilia waliokulia, historia za maisha yao, shule walizosoma, maneno walioambiwa na walimu, hata maneno walioambiwa na rafiki zao, yanawafanya waamini kwamba hawawezi kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yao. Hata wewe inawezekana ninapozungumza sasa hivi umejitoa katika kundi la watu ambao wanaamini katika uwezo wao. Unajidharau, unajiona huna uwezo, unajiona huwezi kuwa mtu mkubwa, unajiona huwezi kuwa milionea, unajiona huwezi kufika mbali kwenye maisha yako. Lakini leo ningependa nikwambie kitu cha kwanza unahitaji kukusaidia ili uweze kutimiza ndoto yako ni kuamini kwamba unaweza. Believe that you can do it. Believe that you can become what you want. Amini kwamba unaweza. Amini kwamba unaweza kuwa vile unavyotaka. Usijidharau. Kuna uwezo mkubwa ndani yako. Unajua, ukiangalia njiti ya kiberiti ni ndogo sana na kila mtu anaweza kaidharau, lakini ukikutanisha na ganda la kiberiti inaweza ikawasha moto mkubwa, ukaunguza nyumba na ukaunguza na msitu. Wewe ni njiti ya kiberiti ambayo inatakiwa kugusishwa na kitu sahihi ili uwezo wako uweze kudhihirika. Cha kwanza, watu wengi wanashefeli kwa sababu wanashindwa kuamini kwamba wanaweza kufanya kile wanachokitaka. Jambo la pili linalosababisha watu wengi washindwe kwenda wanakotaka ni kwa sababu ya kuamini kwamba kuna mtu yuko mahali anatakiwa kuwasaidia. Watu wengi ukiwauliza kwa nini ufanye jambo fulani, kwa nini hujapiga hatua fulani, wanasema hakuna mtu wa kunisaidia. Wewe nikwambie, watu wanaofika mbali ni watu ambao wanaamini wao wana wajibu wa 100% kufanya wanachofanya. Watu wanaokuja kukusaidia sio wajibu wao kukusaidia. Watu wanaokuja kukusaidia ni mpaka wewe uanze kufanya, kupiga hatua. Kuna mfano mmoja huwa napenda sana kutoa. Huwa nasema nikikuonyesha mlango ule unaoitwa automatic door, mlango ambao unafunguka wenyewe. Ukikaa kwa mbali unaweza kusema mlango ule umefungwa, lakini ukisogea utagundua kwamba ule mlango unafunguka wenyewe. Na wewe pia ukianza kuchukua hatua pia utaona kuna watu wanakuja waweze kusaidia. Jambo la mwisho ambalo linasababisha watu wengi washindwe kufika katika malengo yao au ndoto zao ni kukata tamaa. Watu wengi sana wamekata tamaa. Hata inawezekana leo unaangalia video hii ukiwa umekata tamaa kwa sababu ya kufeli kule nyuma, kwa sababu ya kuambiwa huwezi kwenye biashara, kazini, kwenye mahusiano. Sikiliza, kuanguka sio kufeli. Kufeli ni kubaki chini baada ya kuanguka. Kama unataka kutimiza ndoto yako, usikubali chochote na yoyote yule akukatishe tamaa. See you at the top.